Mtazamaji, tunasema pole kwao. Jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu limeweza kutoa uamuzi kwamba matozo ya nyumba yaliyoanza kukatwa na serikali kwenye mishahara ya wafanyakazi ni kinyume cha sheria. Na katika uamuzi wake wa kesi hiyo ya sheria mwaka 2023, majaji David Majanja, Lawrence Mugambi na Christine Meoli wanasema ada hiyo haitozwi kisheria, ingawa walikiri kuwa bunge lilizingatia sheria ya kuhusisha umma kikamilifu kabla ya kupitisha sheria hiyo ya fedha. Na kesi hiyo, mtazamaji, iliwasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, chama cha mawakili LSK, Azimio la Umoja, miongoni mwa walalamishi wengine. Na sasa mwanahabari wetu Sydney Chazima yuko katika Mahakama Kuu Milimani kufuatilia uamuzi wa kesi hiyo. Sydney, Wakenya wako na maswali chungu nzima. Je, hela zitarudi mfukoni au la?
Naam, Frida Mwaka, majaji Majanja, Meoli pamoja na Lawrence Mugambi wamefanya uamuzi kuhusu sheria ya fedha na wanasema kwamba kuna mambo mazuri katika sheria hii na kuna mambo ambayo wamekosana ama wamekosa kubaliana nayo. Swala moja ambalo limeibuka hata katika habari ambazo zinagonga vichwa saizi ni kwamba sheria ya fedha ama sheria ya nyumba hii ya housing levy ambayo imekuwa ikikatwa katika mishahara wanaofanya kazi, sasa inasemekana kwamba imekiuka katiba ya taifa. Na katika uamuzi hao majaji hao wamesema kwamba sheria hii inaleta utengano kati ya wale ambao wanafanya kazi na kulipa mishahara na wale ambao hawafanyi kazi. Na kwa misingi hiyo wamesema kwamba sheria ya kikatiba haifai, sheria inayotungwa haifai kuleta utengano kati ya Wakenya, na maana wakasema kwamba sheria hii ifutiliwe mbali. Lakini kumekuwa na tetesi kutoka kwa upande wa mawakili wa serikali pamoja na mawakili wa KRA wakisema kwamba iwapo sheria hii ifanywe ikuwe sheria, uamuzi huu utafanywa saa hizi utaleta misuko misuko katika sheria, ambapo pale KRA inasemekana kwamba wakizidi kuchukua ada hii wanaweza kuwa wamekumbana na misukosuko na kukiuka uamuzi huu wa hapa leo. Lakini kwa upande wa mawakili ambao walikuwa wanapinga sheria hii ya fedha wanasema kwamba si KRA ambayo inakusanya ada hii ya nyumba, kwani ni wale waajiri ambao wanakusanya ada hii na kutuma kule KRA. Na wanasema kwamba KRA haina jawabu lolote ama sababu zote za kusema kwamba sheria hii isukumwe mbele kwa siku 45 zaidi ili wazidi kujipanga na kuweka mambo yao ama vitabu vyao katika hali nzuri ili waweze kuenda pamoja na uamuzi huu wa leo. Nakumbuka kwamba hapo awali kulikuwa na mambo pia ambayo walikuwa wanazingatia katika sheria hii ya fedha, ambapo kesi hii iliwasilishwa na Seneta Okiya Omtatah wa Busia akisema kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yalikiuka sheria. Mojawapo ni kusema kwamba kulikuwa na ile niseme kwa kimombo kwamba public participation haikufanyika kikamilifu. Lakini katika uamuzi hao majaji hao watatu wamesema kwamba bunge lilifanya shughuli hiyo kikamilifu. Kumbuka kwamba mwenyekiti wa kamati ya fedha ambaye ni mbunge wa Molo Kuria Kimani aliweza kuandaa kikao katika hoteli moja katika barabara ya Mombasa na kufanya kikao na washikadau mbalimbali kutoka maeneo fulani fulani na vitengo mbalimbali katika biashara nchini ambao walitoa maoni yao, na maoni hayo mengine yaliingizwa ndani katika sheria hii ya fedha na mengine yakatupiliwa mbali. Lingine ambalo lilikuwa limewasilishwa mbele ya majaji hawa ni kwamba bunge lilisemekana kuongeza sheria karibu 18 hivi za kutoza ushuru katika mswada huu wa fedha wa mwaka 2023. Na katika uamuzi hao majaji hao wamesema kwamba bunge lina idhini ya kufanya shughuli hiyo, kwamba baada hata ya kufanya ile nasema kama public participation, bado bunge lina uwezo wa kuongeza ama kufanya mapendekezo zaidi katika sheria hiyo. Ndiposa wakasema kwamba hapo bunge lilipewa tick, niseme kwa kizungu. Na sasa kinachoendelea hapa sasa, majaji wameondoka kidogo tu ili kwenda kupunga hewa na pengine kufanya maamuzi zaidi kuhusu ile wale mawakili wa serikali walikuwa wanasema kwamba wapewe muda wa kuongezewa siku 45 ili uamuzi huu usifanyike hivi hivi sasa, ili ufanyike baada ya siku 45. Basi majaji hawa wameondoka hapa ili waweze kufanya uamuzi. Watarejea hapo mnamo saa 9 hivi watueleze zaidi kuhusu uamuzi ambao utatokea hapa, ikiwa sheria uamuzi wao Utafanyika hivi hivi karibuni ama utasongezwa mbele, utakuwa baada ya siku 45 ndio utakuwa kamilifu. Na tunazidi kufuatilia hapa, na ikiwa tunasema kwamba ikiwa majaji hawa watasema kwamba uamuzi wao ufanyike hivi sasa, basi itabidi upande wa serikali na pamoja na KRA ukate rufaa katika mahakama ya rufaa hapo mbeleni baada ya siku 14. Frida.
Naam, asante sana Sydney Chazima kwa kuchanganua hilo kwa manufaa.